Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ni muda gani unaweza kukaa bila kufanya mapenzi?
Kwa mwanamke unaweza kumwambia bwana wako au mume wako kwamba leo nahitaji sex.
Ukioa kabila lile, mwanaume maisha yako ya kuishi ni mafupi.
Mnapotaka kuoa vijana au nyie mnapoolewa, angalieni kuna kabila za wachawi.
Umesikia? E bwana, imekuwa ni kitu cha kawaida sana siku hizi vijana, actually sio siku hizi tu, tangu zamani pale ambapo kijana anaingia au binti anaingia kwenye mahusiano ambayo anaona haya, mimi ndio ambapo huyu nahitaji awe mwenza wangu wa maisha, basi masuala ya kabila kwa desturi zetu za Kitanzania imekuwa ni kitu cha kawaida sana watu kuconsider. Au kuna zile stories za kwamba unasikia mzazi anakuambia bwana wewe zunguka huku na huku, ila kabila hili mimi sitaki nikuone kabisa unaniletea hapa nyumbani. Huko ndiko ambapo tunaanzia kwenye By the Way leo hii. Utakuwa na mimi Justa Julius nikiwa na Yasinta pamoja na George. Sambamba na sisi unavyotizama hapa tuko na PMBet ambapo kupitia promotion yake RoyalWin Plus PMBet wanakuletea ndinga kali. Kuna Toyota Harrier lakini vile vile kuna Nissan X-Trail. Cha kufanya wewe ni kucheza mchezo wote wa kasino kwa kuanzia shilingi 500. Yaani shilingi 500 yako tu ambayo kunayo inaweza kufanya wewe kuweza kujishindia pesa taslim shilingi milioni 1 ambayo inagawanyishwa kwa washindi watano au ushindi Harrier ama ushindi X-Trail. Cha kufanya ni kucheza kuanzia shilingi 500. Hicho ndio kitu pekee unachotaka kufanya. Lakini utofauti unakuja hapa. Kwa yule atakayecheza kuanzia shilingi 500 akaspin mara moja, hatuweza kulingana na yule ataspin kwa shilingi 1000, kwa shilingi 2000 au 3000. Au atakayespin kwa shilingi 500 mara 10, mara 20, mara 30. Inamaanisha huyu atakuwa na tickets nyingi zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni kucheza kadri ya wewe unavyoweza ili uweze kuwa na tickets nyingi na asilimia yako ya wewe kujishindia gari ama pesa taslim basi inazidi kuwa kubwa. PMBet sehemu moja tu unaweza kuwapata kwenye website yao ambayo ni pmbet.co.tz. Nenda katembelee ili uweze kujivunia zawadi kali pamoja na magari ambayo yanatolewa kupitia PMBet. Moja kwa moja tuende kwenye segment yetu ya kwanza tukianzia hapo kwenye ukabila leo hii. Hii ni inayoenda. Tunaendelea. Yes, kama vile ambavyo nimesema ni kwamba leo segment yetu ya kwanza inayoenda tunaanzia hapo kwenye ukabila. Unazingatia kabila pale ambapo unaingia kwenye mahusiano na mtu, kwa sababu mimi naamini mpaka sasa hivi tunavyozungumza leo hii kuna mtu fikri kwenye akili yake alishakutana na kabila moja hilo akasema bwana, kule mimi hata mnifanyeje siwezi kurudi. Na actually sio tu sifa mbaya, kuna baadhi ya makabila mtu anasema aisee, yani mimi nitazunguka kote, lakini nikipata mtu wa kabila fulani wale ndo the best. Stories hizi ziko nyingi, si ndio George?
Ni kweli.
Yasinta, ushakutana nazo wewe mwenyewe?
Zipo.
Wewe ulizingatia wakati unaingia kwenye ndoa
Hapana, sijawahi kuzingatia kabila.
kweli?
Mm.
Shemeji ni kabila gani?
Mm. Mbona unataka ujue kabila gani?
Sasa ndo nataka nijue kwanza, alafu tunavyoongea vivyo uhalisia.
Ili uweze kujaji, tuachane nayo.
Tuachane nayo wewe.
Ili umjaji.
Hamna, tumjudge. Sio kujudge.
What if ni kama ni makabila ambao na wewe miongoni mwako ambao huyataki au ulishaambiwa usiingie?
Sasa si ndo sasa umeona ukituambia ni kabila fulani, ina maana kama mimi labda na experience au nishasikia story tofauti, wewe unaweza ukatupa clarification kwamba bwana haiko hivyo, au yani mlichosikia ndo hivyo hivyo vilivyomo ndani.
Eh, eh, mhm.
Umeona?
Ah,
Kabila gani?
eh, tusimjaji sana kwa sababu mambo yatakuwa mengi.
Simjaje. Basi sawa.
Mambo yatakuwa mengi.
Kwa hiyo ukizingatia kabisa.
Haikuwa kipaumbele kwako.
Ila mimi kwa upande wangu sijawahi kuzingatia kabila, kwa sababu pia hata ninapokutana na mtu mimi ni mvivu sana kumuuliza mtu maswali mengi kwa mkupuo.
Okay.
We kabila gani? Sijui una miaka mingapi? Sijui nani. Ila mimi mtu nikimwangalia tu hivi kwa muonekano jinsi alivyo nitajua huyu mkubwa au naweza nikajua huyu ni mtu wa wapi hivyo.
Unaweza kujua huyu mtu wa wapi wewe.
Kwa hiyo kidogo kidogo namuuliza, mwenzangu wewe wa wapi? Mwenzangu, unajua pia kuna wanaume wanatudanganya makabila. Mambo mengi anazunguka mara kwa mara mimi mchanganyiko. Mara ni wewe mchanganyiko nini? Si una babako ambaye
Niliona posti ya Masanja juzi, mliiona? Kuna posti moja Masanja alisema sijui hakuna kabila lenye sijui vitu gani na vitu gani, kabila ni la baba.
Hapana. Kabila ni la baba. Kwa hiyo
Basi.
Yeah.
unakuta mtu anakudanganya. Mimi mara sijui mchanganyiko, mara sijui nini, anakudanganya kwa sababu gani sasa? Kwa sababu na kwa nini unajua watu wanadanganya makabila? Kuna vitu tayari tushajijengea kwamba ukiona kabila fulani ushaaminishwa atakuwa yuko ni mtu aina fulani.
Shaaminishwa, eh?
Kumbe kabila sio tabia ya mtu.
Kweli?
Sio tabia ya mtu. Labda tumuulize George maanake ndo mwanamume.
George, kabila sio tabia ya mtu.
Yeah, ni kweli. Kabila halidefine mtu kwa sababu sasa hivi tukiangalia tunapoelekea, ukisema uzingatie kabila wakati watu wanavyoishi sasa hivi kwenye utandawazi na maendeleo ambayo yapo sasa hivi ni tofauti na miaka ile. Kwa hiyo hata ujamaa ambao ulikuwepo miaka ile ukisema sasa uweke sasa hivi utakuwa unakosea. Kwa hiyo kwa kizazi chetu hichi na vizazi vinavyokuja na vizazi vinavyoendelea kuwepo, hatuwezi tukasema tuzingatie sana hizi sababu za ukabila.
Okay.
Japokuwa hata wazee wangu mara nyingine tulipokuwa tukikaa tukiongea walikuwa wanazingatia sana hizo sababu za makabila, lakini walikuwa wanazingatia kulingana na wao walipokuwa wanaishi.
Wanazingatia wenyewe walivyokuwa kutaka kuoana, wanazingatia kwa wewe kuambia bwana huku usipite.
Mara nyingi kaka zangu ambao wameoa tayari, yeah, mara nyingi wazee walikuwa wakiwashauri, lakini kwa upande tunavyo
Kabila gani ambayo alikuwa anaambiwa usiguse?
wazee wangu mimi wazee wangu wazazi wangu wote ni Wapare. Kwa hiyo mimi ni Mpare pure kwa baba na mama. Kwa hiyo most of the time wao pia wanapenda sana Wachaga na Wapare na watu wa Tanga.
Okay.
Sijui labda kwa sababu hapo huwa ukanda mmoja na Wasukuma pia wanasema wana roho nzuri sana. Sasa sijui labda kwa sababu hapo ukanda mmoja na nini, lakini pia kuna namna ambavyo wanaya describe makabila mengine wanayoongelea, lakini hiyo yote ndo nasema
Ile vita ya Wamachame na Wamarangu ile.
Una Marangu.
Wapalestina.
Waparesi.
Lakini ndo sasa ukiangalia kweli, kwa mfano kama wao wanaoitwa Wapalestina, lakini ukiangalia kadri siku zinavyozidi kwenda wanapata elimu, utandawazi na nini, ile mifumo ya zamani yote inabadilika. Ndio maana kama madamu yangu Yasinta alivyosema hapa, hazingatii kabila na hajawahi kuzingatia kabila, kwa sababu kabila sasa hivi sio kitu ambacho kinamdefine mtu tabia zake.
Okay.
Watu sasa hivi wanadefiniwa na malezi na jamii wanazoishi na society zao ndio zinawadescribe wao ni watu aina gani.
Sasa mimi kuna hichi kitu kimoja nilikutana nacho Instagram. Sasa alikuwa huyu ni shehe, alikuwa anazungumza kuhusiana na baadhi ya makabila kuaminika ile. Unajua kuna makabila fulani ambayo naamini hasa ni Moshi, mimi nishakutana na hiki kitu nikisikia kwamba ukioa, sikumbuki vizuri ni kabila gani, lakini wanasema ukioa kabila lile mwanaume maisha yako ya kuishi ni mafupi.
Mm. Mm.
Yaani ni sijui ni kabila gani, lakini wanasema unakuta kwenye hilo kabila kuna wamama wengi ambao waume zao tayari wameshafariki, wamewaacha wenyewe. Kwa hiyo sasa hiki ni kitu ambacho mimi nishakutana nacho. Lakini sasa hii posti pia
Mm.
Mnapotaka kuoa vijana au nyie mnapoolewa, angalieni kuna kabila za wachawi.
nisikie.
Ziko kabila nchi hii wachawi wote. Mke wako wa kwanza Mmakonde, wa pili Mnyaturu, wa tatu Mnyamwezi, wa nne Mmanyema. Sijui kama utakaa miaka 10.
Umeona?
Huyo ni shehe huyo.
Huyu shekhe sasa yeye amezungumza kwa sababu ile wanakuwa si Waislamu kwa ajili wanaruhusiwa kuoa wake wanne. Sasa ndo anasema hao wake wanne au ndo umepata kwenye hao makabila.
Mm.
Miaka 10 kwa experience yake anavyozungumza
Itakuwaje?
Haufikishi.
haufikishi.
Lazima uchanganywe.
Lakini sasa ukiangalia
Kila mtu atakuwa, unajua mwamba ngoma vutia kwake. Kwa kila mtu atakuwa anamvuta, anipende mimi, anipende mimi. Lazima uwe chizi.
na pia anachokizungumzia hapo Shehe, nahisi kwa sababu unajua wenzetu wana ule utaratibu, wanasoma nyota, wanasoma viganja, unaona wanasomeana visomo. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu, kwa sababu pia kweli ndio hicho nachokwambia, imani za zamani na sasa hivi ni mitazamo, tamaduni za zamani na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo unakuta labda shehe amesoma nyota yako, amesoma nyota ya mwenzio, au amesoma viganja kulingana na imani, ameona haviendani, au ana changamoto nyingi ambazo amekuwa akizitatua za wanandoa wa hayo makabila. Kwa hiyo anaongea kulingana na uzoefu, unaona.
Okay.
Lakini ukisema sasa hivi tuizingatie fact ya makabila, tuiweke sana kipaumbele, na hisi tutakuwa tunakosea, kwa sababu makabila mengi yanabadilika kutoka kwenye mifumo ya zamani. Tamaduni zetu nyingi zinakufa kulingana na utandawazi. Lakini pia sababu ambayo inamjenga mwanamke vizuri au mwanaume vizuri ni malezi ya wazazi. Kwa kama wazazi wana mifumo ya zamani na wanamjengea kijana wao au binti yao hiyo mifumo ya zamani aendelee kuwa nayo, hata yeye kesho ukikutana naye Justa ataanza kukuchunguza kabila gani, mtu wa wapi, baba na mama, kulingana na malezi aliyokuwa nayo nyumbani.
Hivyo haujawahi kukutana na mtu akafanya kitu fulani alafu akasema, alafu ukaja kujua kabila lake ukasema ndo maana. Hujawahi kukutana na hiyo situation? Yaani mtu haufahamu kabila lake, amefanya kitu alafu ukawa like kama unakuwa amazed na kwa nini anafanya hicho kitu, au tu you find it awkward, alafu baadaye unakuja kusikia kabila lake unasema okay, now it makes sense.
Inatokea.
Nimewahi kusikia
Sijakutana na hicho kitu. Kwa hiyo mimi I totally believe kabila lina sehemu kubwa ya kumshape mtu. Yaani hicho kitu naamini.
lakini ukisema hivyo Justa, na wewe unazungumza kulingana na story ulizozisikia. Kwa mfano, kuna hizi story ambazo zinaendelea labda Wapare labda wachoyo sana au wabaili sana. Unaelewa? Kwa hiyo kesho tayari wewe una hiyo kitu mentality kwenye kichwa chako, tayari una hiyo mentality. Kwa hiyo kesho nikishindwa kusaidia kitu fulani au nikakunyima kitu fulani, whether ninacho au sina, wewe tayari una ile, kwa sababu tayari ulishaipandikisha hiyo mbegu
Unajua kwa sababu ya mpare huu.
Kwenye kichwa chako.
mapema, utanihukumu hivyo.
Okay.
Unaona, pengine mimi sipo hivyo, lakini utanihukumu hivyo kwa sababu tayari ulikuwa unasikia stories za huko nyuma, au rafiki yako anakuelezea bwana, mimi mume wangu au wageni wakija chakula kinafichwa hivi na hivi. Kwa sema Wapare au kawaida yao. Lakini kuna Wapare wengine wazungu. Sasa unajiuliza hawa Wapare wazungu, hawa Wapare ambao wachoyo ni nini issue?
Inakuwaje?
Unaelewa?
Inakuwa tofauti. Wewe kabila gani huwezi kugusa, George?
Kiukweli kama mimi nilivyokuambia siwezi kuzingatia kabila. Yaani mimi nitakachofuatilia sana kwa mwanamke ambaye nitaenda kuwa naye kwenye mahusiano au kumuoa ni familia yake na ukoo wake ulivyo na malezi aliyolelewa.
Oh, okay.
Yaani nitatamani sana niende nione wanavyoishi na wazazi wake, yeye maisha yake, ndugu zake na nini, lakini kwamba kuangalia kabila, hapana, hiyo sio sababu ya msingi kwangu.
Vipi kwako Yasinta, kabla hujaingia kwenye ndoa, the worst experience ambao ulikutana na mtu ukasema huyu ili kabila isipiti tena, au haijawahi kutokea situation kama hiyo kwako?
Ese kwangu mimi sijawahi sana, ila kuna vitu huwaga na virelate nikiwa nishakuwaga na mtu mimi kabila la Joji.
Okay.
Yaani akikutolea pesa mfukoni ni exactly ni ile ile ulioomba.
Ah, ile ile uloomba.
Ni yaani kimambo nasema huyu inawezekana na kabila lake pia linaruhusu, ila nikaa napotezea. Yaani kwanza ukimwomba kiasi fulani atapunguza.
Okay.
Unataka laki atapunguza, atatoa 80,000, atatoa 90,000, 70,000.
Yaani haijawahi kuzidi.
Yaani haijawahi kuzidi. Kwa hiyo nikasema inawezekana pia na kabila lake, lakini sijawahi kumjudge kuhusu kabila lake. Hapana.
Unaona eh?
Okay.
Sasa unakuta hiyo tabia ambayo yeye ame experience kwa mtu wake, unakuta labda ni namna ambavyo amekuwa akilelewa na wazazi wake, pengine hata sio tabia, pengine familia yao wana hiyo kitu ya uchoyo, pengine mamake au babake au marafiki ambao wameassociate nao, au ni huruka tu yake mwenyewe ana hiyo kitu ya uchoyo. Unajua kuna vitu vingine wewe upo tofauti na mamako na babako, na kuna vitu unaweza ukaona kwa wazee wako vilikuwa haviko sawa, wewe unajaribu kuviweka sawa kwenye generation yako wewe, kwenye uzazi wako wewe unaokuja.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja akaangalia mzee wako anavyoishi au mama yako, lakini akasema, mbona mtoto yule kama hajazaliwa pale, tofauti.
Tofauti.
Unaona? Kwa hivyo vitu vipo.
Maybe.
Hivyo vitu vipo.
Maybe.
Labda kwa upande wa Justa tumuulize na yeye alishakutana na kitu kama hicho.
Mimi hapana. Lakini mimi huwaga na kitu kimoja. Kuna makabila mimi yani siwezi kudate. No. Yaani nikijua tu bwana wewe ni wa huku.
Utajuaje kwamba hiyo hiyo siku ya kwanza utaanza maswali mengi na
No, afu yani kuna talking stage.
Yes.
Kwenye hiyo talking stage hiyo. Sio lazima siku hiyo hiyo.
Mhm. Mhm.
Lakini wiki inayofuata. Yani itakuwepo tu situation ambayo inakuja ile ni mtu wa wapi, pengine mtu hata useme mimi ni kabila fulani, lakini ile story inakuja, nyumbani kwetu kule tulipokuwa tunakaa Njombe.
Kweli. Ila ni mtu wako.
Hivyo yani sijui unanielewa.
Mm.
Sijamaanisha watu wa Njombe na bad side now, lakini Wahaya kwangu mimi is a no go tu.
Hapana.
Wahaya. Na marafiki Wahaya ambao wana tabia tofauti tofauti.
Mm.
Yaani sio kwamba wote wana zile sifa za Wahaya, lakini tu kwangu mimi yani. Sijui kwa sababu wote ni kanda moja ziwa kule ndo maana, lakini mimi sijawahi kuwakubali hilo kabila. Na nishawahi kudate Mhaya pia.
Ila hiyo hukujua au ni kwamba ilitokea mbele ndio ukajua kwamba au ndo wale wale wanaotuambia makabila mawili mawili?
Ile ilikuwa ni kipindi cha utoto fulani.
Je, ulivyokuwa naye uliobserve tabia ambazo pengine hilo kabila
Mm.
No, he was a good guy actually.
wanazo? So naona sasa.
He was yes.
Basi kabila sio tabia ya
Sije
Umeona
mtu.
nikaachwa bure.
kabila.
Kwa sasa hivi sasa, kwa sasa hivi yule ilikuwa utoto utoto.
Utaachwa kweli.
Kwa sasa hivi
Ushakuwa matured kwa hiyo unaelewa sasa.
Waya hapana.
Unataka kuniambia kipindi hicho ulikuwa uelewi haya?
Kipindi hicho kwa sele, afu yule mimi nilikuwa ni rafiki yangu, yani my best friend, yeye alikuwa ni kaka yake. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kilinifanya cha kuniunganisha yeye tofauti na mambo ya kuangalia vitu vingine.
Ukaendelea kuwepo. Mm.
Okay, sawa, lakini mimi naomba nirudishe kwako wewe pia unatizama. Kabila ni kitu ambacho unakizingatia unapotaka kuingia kwenye mahusiano na mtu, lakini ni kabila lipi ambalo mpaka sasa hivi tunavyozungumza wewe huwezi kabisa kuingia kwenye mahusiano? Kuna watu wanaosema ukiwa kwenye mahusiano na Msukuma, sijui atakufanya atakupetipeti, sijui nini, wanajua kujali. Kila mtu na experience yake. Tuandikie hapo chini comment yako, alafu sisi tuende kwenye segment yetu ya pili, barua yangu. Ni barua yangu kwangu mimi kuja kwako, lakini kabla sija kusomea barua yangu hii ya leo, nikufahamishe ya kwamba kupitia PMBet, promotion yake Super Sport inawafanya washindi wake 100 kila wiki kujishindia pesa ambazo kwanza kabla ya kushinda hiyo pesa wanakuwa wameshavuna pesa nyingine tofauti ambao wameitengeneza kwenye mikeka yao. Huku ni kwa wale ambao wanajua kucheza na odds sasa za mechi. Sasa unachotakiwa kufanya wewe ni kubashiri tu kupitia PMBet. Utakapofanya hivyo, mkeka wako ukitik, unapewa pesa yako kama kawaida. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, kama utakuwa umevuna pointi nyingi zaidi kwa wiki nzima, hii ni wiki ya tatu sasa hivi tunavyozungumza, kwa wiki nzima utakuwa umevuna pointi nyingi, unaingia kwenye leaderboard ambayo ina washindi 100 ambao hao wanapewa pesa nyingine tofauti. Hii ni bonus tu kutoka kwa PMBet. Na baada ya hapo sasa, kama ulikuwa kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa 30 kwenye wiki husika, basi zile ID namba 30 za kwanza zinachukuliwa kwenye wiki 5, ambapo jumla wanakuwa washindi 150, ambao hawa washindi 150 na kuja kuchezeshwa draw moja kubwa kwa ajili ya kumtafuta mshindi ambaye anaweza kujishindia gari aina Toyota IST. Cha kufanya ni kuendelea kubashiri kwa wingi sana kadri ya wewe unavyoweza. Hakikisha hakuna siku inayopita bila kujikusanyia point kupitia PMBet, na website ni ile ile, ni www.pmbet.co.tz. Sasa twende kwenye barua yangu. Barua yangu ya leo, nilikutana na hiki kitu. Actually kuna Kuna huyu mkaka mmoja anajiita Dr. Ushauri. Yeye anatoa ushauri yani pamoja mambo ya mahusiano na vitu vingine vya maisha ya kawaida. Kwa hiyo unakuta watu wengi sana huwa wanamtumia jumbe zao kumwomba ushauri nini wanatakiwa wafanye kama pale ambapo wamekutana kitu au wamekwama sehemu. Alafu kuna wakati watu pia wana comment kwa ajili ya kumshauri kile kitu ambacho anakuwa ameomba yule dokta. Sasa huyu mtu kauliza ile jambo. Kasema hivi, jana nimemfuma mume wangu na mdogo wangu wa tumbo moja wakisex chumbani kwangu kwenye kitanda changu. Dokta, mume wangu ni wale baba bora na tumekuwa na ndoa nzuri sana, zile za ushuhuda. Ndio maana nimeganda hapa, sijatoka, nimelala tangu tukio litokee jana mpaka saizi, hata kunyanyuka kitandani sijaweza. Akasema wao tangu jana wajarudi, nimekaa hapa nikasema niende kwa dokta, labda atanipa neno la faraja. Upo mume wake ni wale baba bora, yaani wale unajua wanawake tunapendaga ku show off wanaume zetu, tuna ile tabia ya ku show off.
Sana. Sana.
Sasa huyo ni aina ya huyo mwanaume kwamba yani huyo mwanaume hakukeri, anafanya vitu vyake kwa wakati, hana scandal, hujai kupigiwa simu na mtu mwingine kumwambia huyu ni nani wako. Sio, unanielewa? Yupo na watoto anakaa nao vizuri. Lakini sasa ndio kamkuta na mdogo wake ndani. Wanaume. Wanaume George.
Mimi naomba niongee kitu hapo.
Hey.
Nitamuuliza kama mimi ndo nipo kwenye position ya kutoa ushauri. Nitamuuliza huyo mwanamke kwamba ukiacha hii issue ya cheating ambayo umeiobserve, ana vitu vyote ambavyo ulitamani mwanaume wako awe navyo.
Of course ndo maana amesema.
Okay? Ni mwanaume.
Yaani wale wanaume wa ushuhuda.
Okay, ni mwanaume yule ambaye ulitaka kuwa naye. Okay, akiagree vyote hivyo vipo. Nitasikiliza maamuzi yake. Kama ukitaka kubeba virago vyako urudi kwenu ni sawa, lakini kama ukitaka pia usibebe virago vyako urudi kwenu ni sawa, kwa sababu unahisi ni wanaume wangapi unaweza ukawapata ukimwacha huyu ambaye outside ya ndoa yako hatotamani mwanamke mwingine? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo okay, kumchiti mtu sio lazima ufanye.
Kuna kutamani na kufanya. Ndiyo, nakubaliana na wewe, lakini at least kuna yule mtu anaweza kujizuia kwamba hey, okay, nimetamani.
Okay. Anaweza akatamani.
Hata wanawake unajua tunatamani.
Na unajua tofauti ya hiyo scenario na scenario zingine ni kwa sababu yeye ameobserve kabisa kwa macho. Unaona? Na hata yeye hapa akikuelezea na mtu mwingine ambaye ameona labda message au simu, ni watu wawili ambao wapo kwenye maumivu tofauti. Sio, unanielewa? Kitendo cha kuona na kile kitendo cha kusikia ni vitu viwili tofauti. Maumivu yake ni tofauti. Yaani huyo hapo alipo na mwingine ambaye angekuja angesema nimekuta message za ajabu, yule wa message angeweza atakadanganywa, ugomvi ukafichwa fichwa akaisha. Tofauti na yule ambaye ameona kabisa. Na ataanza sana kujiuliza maswali mengi kichwani. Ataanza kujikosoa yeye. Lakini ningependa tu kuambia mtu akikukosea wewe haimaanishi wewe ndo una shida. Kwa sababu kama mwanamke hapo anaweza sasa akaanza kuongea zaidi kwa dokta akihisi yeye labda ndo ana mapungufu ndo maana mume wake amefanya vile. On which sio kweli. Mtu mwingine anakosea wewe hata kama hujamkosea, ni hulka yake kukosea au ni mambo yake kukosea. Sasa huwezi ukajihukumu wewe kwa kosa la mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo nitamuuliza kama ni yule mwanaume ambaye na ameagree hapo ni mwanaume wa ushuhuda. Hiyo mistake ambayo ameifanya mwanaume wake, anapaswa akae naye chini aongee naye. Ni mistake ambayo unaweza ukaongea na mwanaume na kama kweli
Ya sita anaonekana akubaliani na
na kama kweli, kwa sababu unajua unaweza ukakimbilia
Najua George anavutia kwake kwa sababu yeye ni mwanamume. Huenda hata hichi kitu kinaweza kikamkuta. Ila kwa mfano ningekuwa ni mimi kwa sababu namwaminisha mpenzi wangu au mume wangu kwa watu kwamba hajawahi kufanya kitu, sisi ndoa yetu ni nzuri, wala mapenzi yetu ni mazuri, lakini nimekuja kumfumania na ndugu yangu wa damu. Alafu unaniambia nikae chini niongee naye, tunaongea nini? Je, nikitoka nje au nikiendelea kubaki ndani, Hatopata wanawake wengine?
Kitu ambacho kimemshusha huyo mwanaume thamani ni ndugu wa tumbo moja.
Yani
Lakini mimi sijaichukulia hiyo pointi ya ndugu wa tumbo moja, nimeizungumzia pointi ya mwanaume kuchiti.
Je, na huyo ndugu hakujua kwamba huyu ni mume wa dada yangu?
Kosa jingine hilo sasa. Unaona? Kwa hapo huwezi tu ukamhukumu mwanaume. Unanielewa? Hata jana nilikuwa nimekaa nje pale nakula.
Asemi utakula fimbo, yani kabla ya yote.
Jana ngoja nikuchekeshe.
Joji ikasema hapa atamuuliza maswali kwamba hata kama ukisema uondoke, bebe vilago vyako uondoke, je, huko unapoenda hutokutana na mwanamume ambaye anaweza kukuchiti tena, si ndio unavyomaanisha?
Jana kwa sababu ndio.
Okay, akibaki ndani ya nyumba, je, yule hatofanya tena?
Ato cheat tena. Kama ameweza kufanya ndani
Inamaanisha hawajaanza jana wala juzi, ni tabia yake, sema alichelewa kujua.
Unajua ukizungumzia anachokisema Yasinta simpingi, lakini ukizungumzia hizi issue za mahusiano na kusalitiana ni kitu ambacho kinahitaji utashi wa hali ya juu na moyo mwepesi kusamehe.
tena kitanda kimoja.
Yaani kwa sababu ukiangalia kwenye mahusiano mtu anaweza akafanya kituko zaidi ya kuchiti. Kwa mfano, unaweza ukaja na familia yako, labda wewe ni mke wangu, umekuja nyumbani, mimi nikakataa ndugu zako wasikae. Ni jambo pia la kujizalilisha vile vile. Unaelewa? Au umekuja mke wako, umekuja labda na mama na baba mzazi, mke wako anaficha chakula. Si unaelewa? Au mume wako hatoi hela. Na wazazi wako pale wana observe vile vitu. Sasa mzazi akiona ile scenario pale na akisikia kwamba scenario labda kijana wangu alimsaliti mke wake, alilala na mwanamke nje au alilala na mwanaume nje, anaweza akaona ile scenario ya kijana kulala na mwanamke nje ni nyepesi kuliko ile scenario ya wao kufika pale kunyimwa chakula. Kama hamjawahi kufahamu hicho kitu. Anaweza akasema kabisa nimeenda kwa binti yangu, mimi nimenyimwa chakula au nimefanywa hivi na hivi na hivi. Unaelewa? Kwa hiyo ukija kwenye masuala ya ndoa au mahusiano au masuala haya ya kusalitiana, kuna makosa mengine ni makubwa zaidi ya usaliti, lakini watu wanasamehe. Na ndio maana nakwambia pia hata swala la usaliti vile vile linahitaji moyo mwepesi sana na mzito vile vile kusamehe. Lakini ukiangalia huyo mwanaume amejishusha thamani sana kwa sababu ni ndugu wa tumbo moja, na huyo dada au mdogo wake naye amejishusha thamani kwa sababu unajua huyo ni mume wa dada yangu, huyo ni mume wa mdogo wangu. Kwa nini unafanya hivyo na mume wa ndugu yako wa tumbo moja? Na wewe mwanaume kwa nini unafanya hivyo na ndugu wawili damu moja kabisa? Lakini jamii sasa hivi tumeharibikiwa sana na utandawazi. Hapo unashangaa tu huyo ameliongelea na mdogo wake. Sasa hivi unakuta mama na mtoto wanashare mwanaume. Kwa hiyo ni mambo ambayo sasa hivi kwenye jamii tunapoelekea haionekani kama ni issue ya kushtusha.
Kweli. Kwa kwenye familia zetu siku hizi tunapokaa na waume zetu tusilete ndugu. Tukae nao, si ndio?
Na sio kwamba tusilete, tayari kuna watu wana implement hicho kitu.
Kwamba hii leo mdogo wangu ana shida huko, mdogo wangu sijui anataka kusoma, asome huko huko.
Bwana mimi sitaki ndugu zako. Wewe mtatulie huko Yaani mtu yupo lazi atume hela. Na hicho kitu sio kwa wanawake, sio kwa wanaume. Kwa sababu wewe unaweza ukawa na dada yako au na ndugu yako, unamjua tabia yake labda toka utotoni. Pengine unaweza ukasema labda kwa mume wangu anaweza akamheshimu. Lakini labda kwa marafiki zako mnavokaa unaona kabisa huyu rafiki yangu ni yule mtu ambaye ukimhook up na mtu tu anaenda, ukimhook up tu na mtu anaenda. Wewe unahisi kwamba kwa mume wako atamheshimu?
Hawezi.
Hawezi. Unaona? Hawezi. Kwa hiyo kuna vitu vingine
Mimi ndo maana mazoea na mashemeji sitakagi kabisa, yani sitakagi kabisa.
pande zote yani
Na hamna mtu mnafiki kama shemeji.
Kabisa. Yaani mimi I say hata marafiki zangu wanaweza kuwa mashuhuda na ile. Sina mazoea na shemeji yangu yoyote. Yaani tukikutana ni wewe huku mimi huku.
Ndio.
Stories zisiwepo. Yaani mimi kama ni rafiki yangu wewe, nitadili na wewe. Lakini wewe mambo ya sijui ya shem darling. Si we.
Na pengine wewe mwanamke, umeona Sinta hapa amesema ina maana hiyo tabia haijaanza juzi wala jana. Na pengine wewe mwanamke pia aliona hata baadhi ya saini, lakini alisema huyu ni mdogo wangu, hawezi akafanya hivyo.
Kweli, kweli.
Unaelewa? Kwa sababu hivi vitu, ngoja nikwambie, mtu akichiti, mwanaume akichiti afu akakuficha sana, anakupenda na anakuheshimu. Na ndio maana nisikilize, na ndio maana nikakwambia no, na ndio maana nikakwambia Justa
Na ndio maana yule
Anakupenda na kuheshimu.
anakupenda na anakuheshimu.
ilikuwa ngumu kwake kujua.
Wewe unajua heshima George.
Justa, ndio maana nimekwambia Swali langu nitamuuliza ana
Sasa kwa nini umchiti kama unampenda na unamheshimu?
sasa kwenye
No, yani no.
Tumrudishie ile swali yeye sasa.
Huwezi kumpenda na kumheshimu mtu afu ukamcheat.
Afu nikamchiti,
No.
unaweza mbona tunampenda Mungu tunamwabudu na bado tunatenda maovu?
haiwezekani. Lakini anatuona.
Unajua no, ukizungumzia mwanaume kukosea, kuchiti, haimaanishi ampendi mwanamke wake. Haimaanishi kabisa ampendi mwanamke wake.
Ila kinachokuwa kinakupeleka ni nini?
Kumpenda mi naweza nikakubali, lakini kumheshimu?
So kweli.
Anamheshimu pia, ndio maana ngoja nikwambie Justa, angekuwa hakuheshimu.
Hapana we.
Sasa ngoja nikwambie tofauti ya heshima na upendo. Wewe ni mwanamke wangu, si ndio? Yasinta ni side chick wangu. Namshika mkono Yasinta mbele yako au kiuno unamkumbatia mbele yako. Hizo ni dharau, sijakuheshimu. Lakini Yasinta yupo hapa ni side chick wangu, wewe ni mke wangu. Afu hata akisogeza mkono namkataa.
Unaogopa. Unaogopa sio heshima.
No, lakini
Unaogopa,
We,
ngoja
kweli.
unaogopa sio heshima.
no, hapana, ngoja nikwambie. Sasa ngoja nikwambie.
Unaogopa.
Ukiulizwa mtu akuheshimu au kuogope, wewe unachagua kipi?
Aniheshimu.
Aniheshimu asiniogope.
Akuheshimu.
Asiniogope.
Sasa unahisi akikuheshimu alafu akiwa akuogopi, atashindwa kufanya?
Akiniheshimu afu aniogopi, hataweza kufanya hivyo vitu.
Hapana.
Trust me.
Hapana. Unajua uoga ndo unazalisha uoga.
Wewe. Heshima tunaichukulia neno jepesi sana, lakini sio.
Uoga ndo unazalisha heshima kama hujawahi kuchunguza pia hicho kitu. Mtu anakwambia tu yule ana nidhamu ya uoga nini, lakini ile nidhamu ya uoga ndo inayomfanya ajue kwamba mke wangu nikifanya hivi hapa hapakaliki. Kwa ule uoga ndo unaomjengea pia akili ya kusema hapana, hili jambo siwezi kulifanya kwa mke wangu. Sio tu kwa sababu ya uoga. Na ni kwa sababu pia ni kwa sababu pia anakuheshimu, kwa sababu ule uoga ndo unazalisha heshima ya yeye kutokufanya kile kitu. Kwa hiyo by any means akiwa hajakifanya, kwa mfano sio wakati tunakuwa kuna michezo mimi babangu alikuwa hapendi sana nicheze gololi au nicheze zile gololi. Kwa hiyo kuna michezo ambayo ulikuwa ukimuona mzee hivi kama hata gololi zipo unazitupa kule unazificha.
Hiyo ndio heshima.
Umeona? Ni uoga, lakini ni uoga ambao sasa
Yaani ukiheshimu kwanza, yani utarespect kile ambacho alichokisema, utakithamini. Utasema kwamba mi babangu hapendi nicheze gololi. Kwa nini nicheze gololi wakati yeye hayupo?
Justa
Ina maana hujakiheshimu kile alichokuambia yeye.
unajua nidhamu ya heshima ni 90% hawana heshima ila ni waoga. Ni 90% dunia nzima.
Mimi kwangu ni vitu viwili tofauti.
Yaani dunia nzima 90%. Kwa sababu gani nikwambia, ukizungumzia heshima kama heshima, mtu akuheshimu bila kukuogopa. I say anaweza akafanya mambo, anaweza.
Mtu anaweza akakuheshimu bila kuogopa.
Na ukiona mtu anakuheshimu bila kukuogopa ni kwa sababu wewe umejijengea heshima kwanza. Kwa hiyo anajua kabisa nikiingia kwenye misingi ya Justa, Justa kuna maisha fulani anaishi, ana principles zake. Kwa hiyo nikiziingilia hizi principles zake nitamkera. Kwa hiyo anatembea na rules zako wewe kwa sababu wewe ndo umeanza kuziheshimu.
Na hafanyi behind your back.
Na no,
Hafanyi behind your back.
akifanya without your presence, ina maana ndo hicho tunasema sio kosa lako, ni kosa lake, ni hulka yake. Na ndo anakuambia heshima anayo kwa sababu
Hana heshima. Awe.
George anaongelea sana kwa sababu hichi kitu kimemtokea mwanamume mwenzie.
hajavunja.
Kwa hiyo yeye kama mwanamume hawezi kuwa upande wa mwanamke, lazima amdefend tu mwanamume mwenzie. Lakini ingekuwa ni mimi mwanamke nimefanya hichi kitu, asingeweza kunisikiliza wala kunisamehe.
Yani hapa tugeuze tu, let's turn the tables, si ndio? Let's say huyu mwanamke yeye ndo amecheat na mdogo wa mwanaume.
Wa mwanamume.
Your girlfriend leo hii ana cheat na kakako au mdogo wako George. Utasema huyu mtu anakuheshimu?
Sasa nikuulize labda kitu Justa, kwa sababu umeniuliza swali na mimi nikuulize swali. Unahisi hakuna wanaume ambao wame experience haya matukio?
Wapo
Wapo.
Na unahisi wameamua tu labda kuvunja familia zao?
wengi sana.
Asilimia kubwa. Unajua kwa nini wamevunja? Nakumbuka kuna session nilishawahi kuzungumza kwamba ukimwona mwanamke anachiti, ujue mwanaume wake anahusika. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Na nilisema pia ukiona mwanamke yupo accountable na kosa fulani, ujue mwanaume wake anahusika. Anaweza asihusike kwa 100% lakini akahusika kwa 50%. Na ndo maana ukimwona mwanaume ambaye anajua kabisa Justa amekosea kwa sababu yangu mimi, hawezi akakuhukumu. Anaweza akakununia mwezi, wiki, lakini kama una vile vitu vyote ambavyo yeye alikuwa anavitaka kwa mwanamke, image ya mama yake au mama bora kwa familia yake ndio wewe, atakusamehe. Labda uwe licha ya hilo kosa ulilokosea, pia uwe una mapungufu mengi.
Ambayo yeye anasema hata nikimsamehe mwanamke atazidi tu kunizalilisha nje na kunivua nguo. Yeah, lakini wapo wanaume ambao wanasamehe na wanatunza ndoa zao, na wapo wanawake wanaosamehe na kutunza ndoa zao. Lakini kitu cha kuzingatia Justa, kwenye haya mahusiano yetu sote, tukiona hizi saini za kuto kuaminiana, tusizipotezee, tusizidharau.
Bwana.
Mimi naamini 100% huyo mwanamke amefahamu, lakini alishaona saini mapema.
Sidharau.
Kwa sababu mimi naamini wanawake, unajua wanawake ni ma private detective.
Mm.
Wanawake ni wana akili.
Sana.
Sana.
Kwa hiyo mimi
Sana.
Unajua
najua yeye aliignore tu.
Mm.
Alikuwa anaassume ile ni mdogo wangu wa tumbo moja, hawezi kufanya hivyo.
Hawezi kufanya kitu.
Ndo alikuwa na hiyo imani, ndo inayomfanya ngoja niendelee.
Mm.
okay, sawa. Sasa mi hili pia naomba nilirejeshe kwako wewe unayotizama experience, au unaweza kumshauri nini huyu dada ambaye amekutana na tukio kama hili, lakini vile vile wewe ndo ungekuwa umekutana na tukio kama hili hapa, ni hatua gani ambazo ungechukua? Ungebaki nyumbani? Ungemfukuza mdogo wako? Au ungewasamehe wote maisha yaendelee? Sababu ukubali kuishi bi mkubwa na bi mdogo. Hakuna namna. Sawa, sisi tuende tukamalizie segment yetu ya mwisho, games and questions. Kwenye games and questions leo hii, kama kawaida niko na maswali machache sana. Good thing leo hii niko na maswali manne tu, manne peke yake. Kwa hiyo hapa inabidi kila mtu achague la kwake moja, si ndio? Halafu moja linasalia.
Okay.
Nani sijui atakayebahatika kupata rahisi, lakini niwahakikishie leo hakuna swali rahisi.
Mbona ushaanza kututisha?
Jihudumieni.
Hamna swali rahisi.
Hakuna swali jepesi leo.
Eh?
Hakuna swali jepesi.
Ah, acha bwana mambo yako.
Kila mtu na la kwake leo.
Jamani. Nipate hata empty question jamani, eh?
Eh.
Let's see. Kimeumana, eh? Okay. Tuanze na Yasinta, eh?
Ah, swali.
Tuanze na Yasinta.
Kweli leo hamna rahisi.
Aisee, swali kweli ni gumu. Ni muda gani unaweza kukaa bila kufanya mapenzi? Naweza kukaa muda mrefu, hata mwaka.
Muda gani? Mwaka?
Eh.
Why?
Si maamuzi.
Kwa nini?
Ni kitu ambacho naweza nikasema nimeamua na inawezekana. Kwa nini ishindikane?
Kweli?
Yes.
Jojo, unakubaliana nao hilo? Mwaka eti?
Eh.
Hapana. Hapana.
Kwa nini unakataa?
Mwaka.
Shida ni nini?
Ninakataa.
Ina mwaka, mm?
Ngoja kwanza, yani wewe unakuwa na shida gani mpaka ukae mwaka?
Sina shida.
Muda upi mrefu ambao umewahi kukaa?
Hapo nyuma kidogo.
Kama muda gani ulikaa?
Nikakaa miezi 8 hivi, muda kidogo.
Ulikuwa unaumwa?
Siumwi.
Okay. Sawa, George, tusome swali lako.
Ila mimi ninamkataa bwana. Ninamkataa Yasinta anachosema.
Eti mwaka?
Unajua bwana, hata kiafya hapana.
Inabidi ukubali.
Hapana.
Hata kiafya yenyewe ishauriwe.
Yaani sio ishauriwi tu, lazima atakuwa ulikuwa unaumwa labda.
Siumwi.
George, wewe unakaa muda gani?
Ah, I say.
Mhm.
Nimewahi kukaa muda.
Mhm.
Miezi almost 4 5.
Ulikuwa unaumwa?
Hapana, nilikuwa siumwi.
Uliamua tu?
Ah, sikuamua ila kuna muda unakuwa uko busy mpaka unachoka sana, unajua eh?
Okay. Miezi 4?
Sasa kwa nini mimi ukatae?
Eti.
Eh, kama mimi tena miezi 4 kwa mwanamume ni mingi sana.
Ah, sasa hiyo minne ni michache. Hiyo minne ya ndo nasema
Mingi sana kwa mwanamume, ila mwanamke anaweza.
lakini sikumbuki vizuri kama hata minne ilifika kweli.
Ah.
Sikumbuki kama ilifika kweli.
Okay, tusome swali lako George.
Kwa mwanamke unaweza kumwambia bwana wako au mume wako kwamba leo unahitaji sex. Kwa mwanamke.
Mbona kama swali lako lilitakiwa patia Yasinta?
Ndio mimi nashangaa nimelipata mimi.
Mm.
Ndo basi tena.
Kweli.
Basi
Basi
Ndio
lakini
tujibie wewe kwa experience yako, unaambiwagwa au uambiwagwe?
basi,
ni rahisi sana hilo swali.
Unaambiwagwa?
Kuambiwa.
Ah, hapana.
Haujawahi kuambiwa?
Hawakwambii?
Anakwambia nimekumisi.
He?
Si ndio inamaanisha au?
Kwa hiyo akikumisi ndo amemaanisha.
Sasa nimekumiss, kuna just missing kumuona mtu.
Sasa hiyo direct ya nimewahi kuambiwa kwa sababu niliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ni Kubwa kidogo kuliko mimi.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo at least unajua wao huwaga wako straight. Unaelewa, tofauti na wao mabinti ambao ni age mate au ni wadogo zaidi. Wao ndo utasikia mambo huko free au yeah, nataka nikuone nimekumisi.
Nataka nikuone.
Wao huwaga hawaendi. Pengine ni wanahisi labda wanaweza wakaonekana wanajirahisisha sana au, lakini kwa mwanamke kumwambia mwanaume wako unahitaji sex au kufanya mapenzi sio jambo la ajabu. Yeah, kwa sababu ni kitu ambacho hata ukimwambia nimekumisi yeye anajua kabisa.
Jacinta, unasemaje?
Namwambia.
Unamwambia tu makavu live yani.
Unamwambia.
Unamchana bwana
Namwambia.
Mara nyingine unamwambia kabisa, vipi mbona unachelewa kurudi?
Namwambia.
Hali mbaya huku.
Hali mbaya, mbona unachelewa kurudi? Unamwambia kwa sababu mkishakuwa unakumbuka just last time wewe ulisema kabisa wanaume wanachokoseaga ni kuwafanya wanawake zao malkia nje na ndani. Wakati ukiwa ndani na mwanamke wako mnatakiwa muishi tofauti na nje.
Yes, kweli.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kumwambia mwanaume wako as long as umejihakikishia huyu ni mwanaume wangu, huyu ni mwanamke wangu.
Kwa unatamani wewe unaambiwa.
Natamani. Kwa unajua mwanaume ukimwambia hivyo kwanza kuna ka vibe fulani unajua.
Sana.
Kuna karaha fulani mwanaume anafikiri amemisi. Bwana nimemisi bwana, nimekumisi bwana, wahi nyumbani na hivi. Kwa hiyo hata yeye anajua kweli mke wangu anaridhika na mimi.
Okay. Okay. Kazi kazi. Sawa bwana, mimi swali langu linasema hivi. Naweza nikasema mimi leo ndio nimepata swali rahisi.
Lisome tulisikie.
Kidogo kiasi. Swali linasema kwako ni muhimu muhimu au wameandika muhimu slash lazima kuoa au kuolewa kwenye maisha ya sasa? Hilo ndo swali langu mimi nililoulizwa.
Nijibu kivyako kwanza alafu
Tujibie.
Kivyangu
tulidiscuss na sisi.
vyangu mimi kwa maisha ya sasa hivi kuwa kwenye marriage it's a good thing, lakini sio kitu cha lazima kwa mimi hapa. Kwa my experience ambayo nimeipata kwenye maisha haya ya sasa hivi, ambao bado sijajaliwa kuingia kwenye ndoa, sidhani kama ni jambo la lazima. Ni muhimu lakini sio lazima.
Sio lazima.
Yeah.
Mimi Yasinta karibu.
Siko mbali na Justa kwamba ni muhimu lakini sio lazima. Kwa hiyo kuolewa ni muhimu pia kwa sababu pia ukiolewa unaheshimisha familia, ukioa unaheshimisha familia, ila pia inapotokea kwamba mambo hayajakaa sawa usilazimishe ndoa. Kwa acha ndoa ikufuate, usiifuate wewe kama ni mtoto wa kike.
Kabisa. Wazazi wetu wanaelewa.
Ehe. Kama ni mtoto wa kike usiifuate ndoa, acha ndoa ikufuate. Kwa hiyo ni muhimu, ila kuna muda ikitokea tulia.
Yeah.
Kila kitu kitakuja kwa muda wake.
Kabisa.
Mimi naweza nikawapinga kidogo.
Kwamba ni lazima.
Unajua tukizungumzia imani na utamaduni na maisha ya kawaida ya upagani tu bila imani yoyote, bila mfumo wowote. Maandiko yanasema ndoa ni ibada. Unaelewa? Wanasema ndoa ni ibada. Na nimewahi kuassociate na baadhi ya dini, I don't know ni Wakatoliki wale au ni wa nini, wana zile sijui anapata komunio, kipaimara na nini, afu kuna ndoa. Na hata Islamic pia wana hiyo kitu, kuna ndoa, kuna suna sijui, kuna kusaidia watu zakati na nini, lakini pia kuna ibada ya kifo na nini, ndio maana wanaombea hata waliokufa nini. Kwa hiyo ndoa ni ibada.
Okay.
Tukija kwenye misingi ya imani, ndoa ni lazima. Tukija kwenye misingi ya imani. Na ndio maana maandiko yanasema mwanamke ataachana na wazazi wake, ataambatana na mumewe.
Na wazazi wake.
Mwanaume watakuwa mwili mmoja. Unaelewa, na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo tukizungumzia kiimani zaidi na misingi ya dini, ndoa ni ibada, na kama ni ibada ni lazima ifanywe.
Okay.
Haijalishi utaifanya ukiwa na umri gani.
Na hujatuelewa pia George, ni kwamba ndoa sawa, ndoa utaolewa, lakini sio lazima kama haujapata mtu wa kukuoa, hujapata mtu sahihi, tulia.
Na kwa nini
Ila ikitokea fanya.
Unajua pressure
mwanamke asiolewe wakati
inakuwaga kubwa sana kwa wanawake. Yaani sisi tukishafikaga umri fulani hivi, mtu akishaanza akishafika miaka 28, 29, 30, akavuka 35 hapo hajapata ndoa.
Unajihisi kama umechelewa.
Lakini
Watu tunakuwaga na stress.
tukiangalia sasa hapo just tukiangalia na Yasinta, ukirudi kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni nadra sana mwanamke kufikisha huo umri bila ndoa.
Kweli.
Unanielewa?
Ndio.
Ndio kile kile ambacho tulikidiscuss kwenye segment yetu ya kwanza, makabila. Kwa hiyo tunavyozidi kuelekea, kinachotuharibu ni hizi utandawazi.
Na baadhi ya vitu ambavyo machafuko ya dunia, maovu na nini, ndio vitu ambavyo sasa hivi vinaweka mentality kwa vijana wengi wa kike na wa kiume, wanakuwa wana fikra potofu juu ya ndoa na familia.
Hivyo unajua kwanza wanawake tupo wengi kuliko wanaume. Cha kwanza kabisa.
Nafahamu hicho kitu.
Alafu cha pili, siku hizi vijana wengi hawaoi.
Unahisi hawaoi kwa sababu hawapo tayari kuoa, unahisi hawaoi kwa sababu na wao pia, kwa sababu na vijana pia ukituuliza tutakwambia hakuna vile vile mwanamke wa kuoa. Lakini ukiangalia nyie mpo wengi kuliko sisi.
Kwamba hivi George, leo hii wewe hujaoa kwa sababu hujakutana na the one ambaye unasema kabisa huyu anaweza kuwa mke wangu.
Ni kweli.
Hiyo ndio sababu ambayo hujaoa.
Amekutana nao ila bado anachagua. Ana kijiji ila bado anachagua.
Yeah, hiyo ni sababu.
Hujakutana naye?
Hiyo ni sababu, lakini hiyo sio sababu namba moja kwangu.
Aha, sababu namba moja.
Sababu namba moja kwangu ni financial stability. Mimi nataka hata kuna quote niliposti jana kwamba Mungu tubariki sisi ili na sisi tuweze kubariki wengine, na uwabariki wale wengine wanaotuombea sisi tubarikiwe. Kwa hiyo kuna sababu zangu zingine personal zinazonifanya nisioe mapema, lakini hiyo pia ipo kwenye hizo sababu zangu.
Okay. Kwamba hujakutana naye.
Yeah, kwa sababu nimekuwa karibu pia na associate na mabinti wengi kama marafiki, kama wachumba, lakini bado pia una observe. Ukiangalia unaona mabinti wengi hawajamachua enough kuingia kwenye ndoa. Unaelewa? Kwa sababu lazima tutufahamu, mimi sina uzoefu na ndoa wala sina elimu ya ndoa, lakini nina uzoefu baadhi ya watu ambao wameoa, marafiki zangu, wazazi wangu na kaka zangu. Naona baadhi ya changamoto za ndoa. Kwa hiyo naona zile changamoto alafu naziangalia kimtazamo wangu, nasema aisee, hivi kweli na mimi kesho kutwa nikioa itakuwa hivi?
Nikikutana na hili.
Au mara nyingine nakaa na kaka zangu nao pia wananishauri baadhi ya vitu viwili vitatu. Kwa sababu ukiangalia wanachokushauri wewe kwa sababu hawajaoa, wao wanakushauri kwa sababu ameshaoa, bwana dogo, ukitaka kuoa zingatia hichi na hichi pia. Huu ni ushauri wangu tu, lakini unaweza ukaongeza na mawazo yako. Kwa sasa nikiangalia katika vile walivyonishauri na mawazo yangu na watu ambao nipo nao around, naona hapana. Hapana aisee.
Okay.
Na ni kweli, na kwa wanawake ni hivyo hivyo.
Okay.
Nakumbuka hata last time wakati tunaongea hapa niliwaambia kwamba unaweza ukaenda kwa mwanamke kwa sababu unataka tu kuanzisha naye mahusiano ili ujue ni mwanamke bora au sio bora. Na yeye kumbe yupo hivyo hivyo anakuangalia ni mwanaume bora au sio bora. Kwa sasa ile kuchunguzana, kukaguana kaguana ndo ambayo inatufanya sasa hivi vijana hawaoi, wanawake pia hawaolewi, na utandawazi, na utandawazi.
Michunguzo imekuwa mingi.
Sasa unakuta ukimchunguza sana. Nakumbuka bosi wangu, bosi Mesha alishawahi kuniambia, aliniambia ukiwa unaangalia mwanamke wa kuoa, angalia tu baadhi katika asilimia zako 70 au 100 ambazo unataka awe nazo, angalia kama anazo hata 40, hizo 30 utazitengeneza wewe. Usitake awe nazo zote, kwa sababu hakuna ambaye utampata anazo zote.
Kabisa.
Wewe angalia anazo zile 70.
Kwa katika hao wote hao uliokutana nao George hawana hata 40 na maana.
Na aliniambia kitu kimoja kikubwa, mwanamke anatakiwa akusikilize, kwa sababu akikusikiliza unaweza ukamwambia acha moja fanya mbili. Na kiukweli katika wote ambao nimekutana nao tunapata shida sana kwenye communication.
Okay.
Unajua ndo hicho ambacho sasa hivi na kinatesa jamii kwa kiwango cha juu sana, ile usawa.
Kweli.
Yaani yeye anataka aongee, asikilizwe na atimiziwe, na wewe unataka uongee, usikilizwe na utimiziwe. Sasa hii equality inatutesa sana, bila kujua kwamba wewe ukisikiliza mwanaume wako kwambia acha moja fanya mbili, kesho wewe kwa sababu ushamsikiliza leo, kesho mwanaume, niliwaambia hata juzi, kesho mwanaume ukimwambia na wewe una moja yako aache aifanye mbili, ataifanya. Ataifanya, lakini fanya kwanza ya kwake, muonyeshe umemheshimu, umemsikiliza.
Kwamba mwanamke ndo aanze. Si ndio?
Kwa sababu ni kweli, ndio, kwa sababu
Nini? Mimi sijakataa, lakini yani nilivyouliza hivyo umeona kama
sasa huu usawa ndio unaotutesa, no? Yaani wanakwambia ujue kula na kipofu. Kwa hiyo mimi hata mzee wangu ana principle moja, ana principle moja ya maisha.
Ila mwanaume hawezi kuwa kipofu.
Mzee wangu tu mwenyewe, ukimwomba leo labda hela, una shida leo na 20,000. Yaani hiyo 20,000 ambayo unaitaka leo, leo ni Alhamisi, huo umeanza kumuomba Jumatatu. Yaani na atakupa tu, na akishakupa, lakini ndio hiyo sasa unampanga mapema, bwana baba na changamoto naomba unisaidie. Na haumwambii kama ni Alhamisi, unamwambia hata Jumanne au Jumatano, kwa sababu unajua lazima atakwambia, leo niko vibaya, nicheki kesho.
Kutwa niko vibanja. Kwa hiyo ndo hivyo ilivyo.
Okay.
Yaani tunatakiwa tujipange.
Sawa, sisi tumemaliza hivi by the way leo hii. Shukrani sana kwa waliko pamoja nasi tangu tumeanza mpaka sasa tumefikia tamati. Tukutane tena wakati mwingine. Niendelee kukumbusha kwamba PM tunapatikana kwenye application iOS pamoja na Android. Andika PMTV kwenye App Store na Play Store utaweza kutupata. Nenda ka download application yetu kwa sababu humo unaenda kupata full package ya PMTV. Utapata news ambazo zinawekwa humo, utawekewa makala za aina tofauti tofauti za afya, michezo, burudani, kila kitu utapata humo. Lakini YouTube channel yetu pia inapatikana humo, bila kusahau website yetu yote inapatikana humo humo kwenye PMTV app. Kwa nenda ka download ili uweze kufaidika na vitu vizuri sana na vitu vingi ambavyo tunakuwekea huko. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.